Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Huku Zari akiendelea kuwa mfano mzuri wa kuigwa na dada zetu pamoja na watu mbalimbali, pia kuna baadhi ya watu ambao hawamsapoti Zari kila kitu ambacho anafanya. Leo kuna kitu kimoja ambacho kimetokea Instagram, na kama tunavyojua kwenye Instagram kuna mashabiki wa Zari, pia kuna mashabiki wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa kitendo ambacho Zari amefanya siku ya leo, kuna baadhi ya mashabiki wake wamemgeuka, na pia kuna baadhi ya mashabiki wa Hamisa Mobetto wamepata mwanya zaidi wa kumwongelea. Of course, kwenye Instagram kati ya timu ambazo ni moto sana, yani timu ambazo zina ushabiki mkubwa sana ni timu Zari pamoja na timu Hamisa Mobetto. Na kitendo ambacho Zari amefanya siku ya leo, basi kwa namna moja au nyingine amewapa mwanya au nafasi timu Mobetto kumzomea na kumshambulia kwa kasi kubwa zaidi. Leo Instagram kuna video mbalimbali ambazo zimekuwa uploaded kutoka kwa Zari the Boss Lady na zimesambaa sana kwenye page mbalimbali za udaku zikimuonesha Zari the Boss Lady. Sasa hivi nchini South Africa kuna maandalizi ya Christmas ambayo tayari imeshaanza, na Zari the Boss Lady ameonekana amedecorate kabisa nyumbani kwake na ameanza kuvaa mavazi ya Christmas kama ilivyo kawaida ya South Africa, na baadhi ya sehemu nchini Tanzania tayari wako tayari kabisa kwa ajili ya kipindi cha Christmas. Na pia kuna mavazi rasmi ya kuvaa Christmas kwa ajili ya memories pamoja na kumbukumbu mbalimbali. Hivyo basi kuna video ambayo Zari ameposti leo kwenye Instagram ikimuonesha amevaa vazi zuri kabisa la Christmas, lakini amevaa sweta fupi na chini pale kwenye kiuno cha Zari the Boss Lady kinaonekana kitu kipya ambacho watu wengi hatujazoea kukiona kutoka kwenye mwili wa Zari the Boss Lady. Ni nini haswa ambacho kimeonekana kwenye mwili wa Zari the Boss Lady? Ni tattoo ambayo ni mpya kabisa Zari amepata kutuonesha kupitia ukurasa wa Instagram, na watu wengi tunaomjua Zari, hii tattoo alikuwa hana. Hii ni tattoo mpya kabisa, na Zari leo moja kwa moja ameonyesha mashabiki wake kwamba amepata tattoo mpya, yani amechora tattoo mpya. Of course kuna different tattoos, kuna tattoo tofauti tofauti na kila tattoo ina maana yake. Lakini hii tattoo ya Zari sio jina la mtu yoyote. Hii tattoo ni ua. Of course tunasubiri Zari mwenyewe hatupe maana kamili ya hii tattoo ina maana gani, kwa sababu wasanii mbalimbali Marekani, wakina Beyonce, wakina Rihanna, wakina Nicki Minaj wana different tattoos, wana tattoos tofauti tofauti na kila tattoo ina maana yake. Hivyo basi mashabiki wamemjia Zari juu sana na kusema kwamba je, Zari ana maana gani baada ya kujichora hii tattoo? Kuna baadhi ya watu ambao wamefurahia hiyo tattoo, lakini kuna asilimia nyingine ya watu wamechukia na kumshambulia vikali Zari kwa nini amejichora tattoo. Na watu wengine wajinga kama mimi wamejiuliza aliyechora ile tattoo ni mvulana au msichana, na kama mvulana kwa nini mtu mzima kama Zari the Boss Lady amlete mvulana amshike sehemu kama zile huku akiwa anachora tattoo? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye internet na kumshambulia maneno makali Zari na kusema kwamba Zari sasa hivi ana umri wa miaka 38, ana watoto watano. Hivyo basi mtu kama Zari the Boss Lady kufanya mambo kama yale, kuchora tattoo especially sehemu ambayo Zari ambayo amechora ni sehemu ambayo ya kiuno, na watu wengi wanasema Zari hajafanya kitu sahihi kama mtu mzima. Mtu mzima kama yule hastahili kufanya mambo kama yale, na yale mambo angewachia kina Hamisa Mobetto, akina Gigy Money, akina Mbalulu pamoja na watu ambao ni vijana, na huu ni wakati wao haswa kufanya mambo kama hayo. Baada tu ya hiyo video kuwa viral, kusambaa sehemu mbalimbali kwenye Instagram page za udaku, watu wengi wameanza kusema kwamba Zari anatafuta kiki, anahitaji kuongelewa kama Hamisa ambavyo anaongelewa sasa hivi. Of course mtu ambaye anaongelewa zaidi sasa hivi kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali nchini Tanzania, Hamisa Mobetto anashika namba moja kati ya wanawake ambao wanaongelewa zaidi nchini Tanzania. Kwanza kabisa Hamisa ana wimbo wake mpya ambao upo trend namba moja YouTube. Pia Hamisa ana mpenzi wake mpya anaitwa Josh Adeyeye. Hivyo basi kapo ya Hamisa pamoja na Josh Adeyeye ni kapo ambayo inaongelewa zaidi nchini Tanzania, na Hamisa ameshikilia headlines sehemu mbalimbali. Basi mashabiki wa Hamisa wanasema kwamba hiyo video ambayo Zari ameitupia kwenye Instagram siku ya leo, wanasema kwa namna moja au nyingine Zari anataka kiki, yani anataka kuongelewa zaidi ya Hamisa Mobetto. Na hayo maneno yamekuwa mengi sana baada tu ya Zari kuonesha tattoo ambayo ilichorwa kiunoni kwake, na watu wengi wanasema ni jambo la kujishushia heshima kama mtu mzima, na ni jambo ambalo si vizuri kama mama wa watoto watano, yani mambo yanamfaa Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna comments nyingine ambazo zinasema Zari inabidi aishi maisha yake tu, asiogope maneno ya watu, asiogope maneno ya mashabiki, aidha achore tattoo, asichore tattoo, yale ni mambo ambayo yeye ndio ana maamuzi nayo, kwa sababu ule ni mwili wake yeye na si mwili wa Hamisa wala si mwili wa mashabiki wa Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana na hivyo, issue nzima ya tattoo nchini Tanzania imekuwa inakuja kwa kasi zaidi, Afrika inakuja kwa kasi zaidi. Mara ya kwanza kabisa tulizoea nchi za Marekani kuona wasanii kina Rihanna, kina Beyonce na wasanii wengine wengi, lakini this time inaonekana ni different kidogo, sababu kuna baadhi ya wasanii wengi wa Afrika, wasanii wa Tanzania kina Gigy Money, kina Tunda wanachora tattoo. Lakini ni kitu kizuri kwamba Zari hakuchora tattoo jina la Diamond Platnumz au jina la Ivan, kwa sababu kwa mfano angechora jina la Diamond Platnumz au angechora sura ya Diamond Platnumz, kwa namna moja au nyingine baada ya kuachana ingekuwa ni vigumu kufutika. Of course ufutaji wa tattoo ni shida sana, mpaka tattoo ifutike ni shida sana. Hivyo basi watu wengi wanasema kwa mfano Zari angechora tattoo au jina la Diamond Platnumz, kwa namna moja au nyingine ingempa shida. Afadhali tu amechora tattoo ya ua ambayo mpaka sasa hivi hatujajua maana yake ni nini. Na mimi kama Hansi David HD, na leo nimekuletea comments. Baadhi ya comments tu ni fupi na ni chache, lakini ni nzuri sana na ni vizuri usikilize mpaka mwisho kuona namna gani mashabiki wamepokea tattoo ya Zari the Boss Lady. Moja kwa moja kutoka Instagram, kuna peji moja inaitwa J Maudaku imeposti video ya Zari the Boss Lady akiwa anaonyesha tattoo yake, na kwa chini pale kuna caption inayosema hivi, inasema: Zari umeanza, wewe ni mtu mzima nao na una watoto wakubwa wote wapo Instagram ujue. Hayo mambo waachie wasichana wakina Hamisa Mobetto. Hilo ni shambulizi moja kutoka kwa shabiki akimwonya Zari kusema kwamba haya mambo awaachie wakina Hamisa Mobetto, kwani yeye ana watoto wakubwa na watoto zake wote wako Instagram. Itakuwaje kama watoto zake wanaona sehemu kama zile za mama yao mzazi? Okay, na pia kuna other comments ambazo nimezitoa Instagram. Kuna hii comment inasema anataka Mondi amezee mate tena. Hiyo ni comment inamaanisha kwamba Zari anamtamanisha Diamond Platnumz. Na huyu hapa shabiki anasema watu wengine wanataka kututia dhambini jamani. Hasa huyu mtu mzima, umri umeenda wa kufanya mambo kama haya jamani. Alikuwa anafanya nini hadi asubiri sasa hivi? Shavu lishachuma tembele. Anafanya mambo ambayo akina Tiffah inabidi wafanye mwe, ama kweli kuruka steji mtihani. Okay, na huyu hapa anasema very true. Hata kama umri sio mkubwa kivile, but ukiwa umezaa mapema you have to leave other things. Yani hata kama una umri kiasi gani vile, lakini ukiwa tayari unaitwa mama wa mtoto fulani au mama fulani, kuna baadhi ya mambo inabidi uachie vijana. Okay, na huyu hapa anasema Hamisa Mobetto ana watoto wawili tu, lakini anaonekana kama mzee tayari na amesha kongoroka. Lakini Zari ana miaka 38 lakini yupo fresh, anaonekana vizuri kama kijana tu. Okay, na huyu hapa anasema umri umekwenda mami, hizi mambo waachie mabinti akina Hamisa. Akina Pinto sasa hivi wameshakuwa na wapo mitandaoni. Yaani wakina Pinto ni kuna mtoto wa Zari anaitwa Pinto. Kwa hiyo shabiki anasema akina Pinto amekuwa na haya mambo wanayaona mtandaoni, na of course itakuwa si vizuri kuona mambo kama hayo. Okay, na this comment anasema Zari the Boss Lady, ubosi wote huo unajifanya unao, bado tu upati mabwana hadi unajinadi hivyo, ukizingatia kiuno chenyewe huna mgongo na kiuno vyote vinaringana. Wow. Okay, na huyu hapa anasema nisiwe mnafiki kabisa, huyu dada ana body tamu, ana mwili mzuri, watoto watano, ila kanishinda mimi mwenye watoto wawili. Mzuri bwana, Mengine hayanihusu. Of course kuna comments mbalimbali ambazo nyingine zinamsifia Zari na nyingine zinamponda na kumshambulia baada tu ya kupata tattoo na kuonesha mwili wake kwenye Instagram. Ukweli kama Hot Chamber TV tunamalizia na kusema haya ni maamuzi ya mtu, kila mtu ana maamuzi yake of course. Lakini Zari tu kwa sababu ni maarufu ndio maana tunaona kuna mashambulizi ya mashabiki, lakini kila mtu ana maamuzi yake na anaweza kufanya jambo lolote. Asante sana, mimi ni yule yule Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja amepata nafasi na kutazama video hii. Asanteni sana, msisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.